Hey, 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 hey.
Ndugu yangu katika imani, karibu tena katika kipindi kizuri ambacho tumekiandaa kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa jina la Nafahatu Ramadhania, kwa maana ya mazuri yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao umekusanya mambo mengi mazuri ambayo kama muumini au mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atajitahidi kuweza kuyafanyia kazi, basi atamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana kipato kikubwa kabisa ambacho ni hazina nzuri itakayomsaidia kumweka katika hali nzuri katika maisha yake hapa duniani na kesho akhira anakoelekea. Nafahatu Ramadhania, kwa maana yale mazuri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunayapata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka katika Qur'an al-Karim ambayo ni mwongozo wa maisha yetu hapa duniani na huko tunakoelekea. Kwa hakika saumu ya Ramadhani tunaweza namna gani kuweza kuipokea? Kwa kuangalia, labda tuangalie mwanzo kabisa, kaifa nastaqbilu shahr Ramadhan, namna gani tunaweza tukaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la msingi na la kufahamu kabisa mwanzo kabisa ni kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili ni jambo la kisheria. Saumu ya Ramadhani ni jambo la kisheria, kwa maana limekuja katika Qur'ani na limekuja katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani tunaweza tukakuta aya kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwa maana enyi mlioamini, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisheni kufunga saumu ya Ramadhani kama walivyofaradhishiwa kufunga walikuwa kabla yenu, ambao ni Mayahudi na Manaswara. Hali kadhalika nao walifaradhishiwa jambo hili la ibada ya saumu. Wao walikuwa na taratibu zao na mipaka yao ya namna gani ya kufunga na masiku yao, pengine kama tunavyoweza kuona katika baadhi ya athari ya mafundisho yao ni kwamba walikuwa wanafunga takriban siku 40, na tunayajua haya kupitia katika baadhi ya maneno yao na mafundisho yao. Lakini kwetu sisi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia ni masiku 30 au 29, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameyafaradhisha haya masiku yawe ni jambo la lazima kwetu sisi, na tusijione kana kwamba pengine ni sisi tu tumelazimishwa, bali akasema kama walivyolazimishwa walikuwa kabla yenu. Lakini kutokana na wao kupoteza mafundisho ya Allah katika vitabu vyao, wameondoa mengi katika hayo na wamebadilisha na wameingiwa na uvivu katika kuyaendea haya mazuri ya kitu ya funga hii ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo wamepoteza mengi. Leo utawakuta wanafunga, lakini funga zao hazina taratibu maalum, hazina nguzo maalum, hazina masharti maalum, namna gani kinachoweza kubatilisha hizo saumu zao. Basi wanafunga vile ambavyo wanataka wao wenyewe. Kwa hiyo wamepoteza. Ama sisi katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amefahamisha hivyo, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kutoka kwa mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, kwamba Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Ya kwanza akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwa maana ni kushuhudia kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Alafu nguzo ya pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sala, iqamatu sala, kwa maana kusimamisha swala kwa taratibu zake na kwa ahkamu zake na kujua mubutilati zake nini, kwa maana nini hukumu ya swala, nini nguzo za swala, nini shuruti za swala, nini suna za swala, nini ambayo inabatilisha swala. Utakapokuwa umeyafanya basi sala yako inakuwa imebatilika, ndio ikaitwa iqami swala. Na ya tatu ni itau zaka, kwa maana ya kutoa zaka. Zaka katika mali zetu, pesa, au katika wanyama, au katika mazao na vitu vingine ambavyo vimekuja katika sheria katika mlango huu wa zaka. Kwa hiyo kuna taratibu hizo. Kwa hiyo nguzo ya tatu ni zaka. Nguzo ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema saumu Ramadhan, katika riwaya ya Imamu Bukhari na Muslim kwamba saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo saumu ya Ramadhani ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, Na hapa ndipo mahali pa ushahidi, kwa maana hadithi hii tunapopazungumzia kwa leo ni saumu Ramadhani. Kwa hiyo ni nguzo ya nne ambayo imekuja katika riwaya ya Imam Bukhari na Muslim. Na kisha nguzo ya tano ni hajjul baitil haram liman istataa ilayhi sabila, kwa maana ni kuhiji kwenda katika nyumba tukufu ya Makka kwa ajili ya kufanya ibada za hija kwa yule ambaye mwenye uwezo Allah amemjalia. Hadithi hii nimepokelewa Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefahamisha hivi na mtume wake amefahamisha namna hii. Kwa hiyo la msingi kabisa la kwanza kujua namna ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani tunaweza kupokea mwezi wa Ramadhani, ni kuanzia hii miezi ya huku nyuma, na hasa pale inapokuwa imekaribia. Kwa hiyo tunapokuwa katika Rajabu, tunapokuwa katika Shaabani, tunapokuja kabla kuingia katika Ramadhani, kwanza tusome ahkamu sheria, nini hukumu na taratibu za jinsi gani ya kuweza kuitekeleza ibada hii ya saumu ya Ramadhani. Kama ambavyo ni lazima kila mmoja katika Muislamu aweze kujua jinsi gani ya kutekeleza ibada nyingine kabla ya kuingia katika ibada ya swala, kabla ya kuingia katika ibada ya zaka, kabla ya haji au ibada hata kuchinja, hata kuoa, hata katika misiba. Ni vizuri Muislamu akawa ametafuta elimu ya kuweza kuiendea ibada hiyo, kwa sababu kuna ibada nyingine ni fardhun ain, kwa ni ibada ambayo ni lazima kila mmoja aifanye. Kwa mfano utakuta ibada ya swala au hata hii ya saum ni kwamba inawajibika kwa kila mtu mmoja mmoja katika Waislamu aweze kuitekeleza. Kwa hiyo huwezi kuitekeleza kibubusa, unatakiwa uitekeleze kwa mujibu wa ilmu, kwa mujibu wa utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mtume wetu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza wala kupunguza, kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza kufanya kabla ya kuingia kwa Ramadhani, pengine wakawa wanafunga mwezi mzima wa Rajab, mwezi mzima wa Shaabani na Ramadhani tena yote anafunga. Kwa hakika hizi taratibu nyingine unakuta watu wamezifanya katika mazoea, lakini uhakika ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi kamili kama anavyosema mama yetu Aisha radhiallahu anha, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini tu ilipokuwa inakaribia kuingia, inapoingia Shaabani, basi anakithirisha kufunga, yani zile saumu za suna. Kwa hiyo anafunga kwa wingi, lakini si mwezi mzima au kusubiri labda imefika nisfu Shaabani, kwa maana imefika nusu ya mwezi wa Shaabani. Pale kuna baadhi ya watu wanafunga kwa madai kwamba ni kismatu riziki, kwa hiyo mambo ya kufunga basi ni katika mipango ya ibada, lakini kwa hakika haikuthibiti hiyo ya kitu kinachoitwa saumu ya nisfi Shaabani. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu akawa anajibidiisha kuchukua zile taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimethibiti. Kama mtu atakuwa anafunga pengine Jumatatu na Alhamis katika kila wiki, akawa anafunga masiku haya mawili, kwa hiyo atafunga namna hiyo, lakini ikiingia Shaabani ikiwa imebakia siku mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asifunge mmoja wenu zitakapokuwa zimebakia siku mbili kuingia Ramadhani. Ila mtu ambaye alikuwa anafunga basi anaweza akafunga, kwa sababu hiyo ilikuwa ni nidhamu yake. Kwa mfano yule mtu ambaye alikuwa anafunga siku moja alafu anafuturu siku ya pili yake, kisha anafunga siku ya tatu yake, hivyo maana ya kuruka siku moja moja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu iliyokuwa bora na ya kubwa kabisa ni saumu ya ndugu yangu Daudi alayhi salam. Alikuwa anafunga siku moja kisha anafuturu siku ya pili yake, siku ya tatu anafunga namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa mtu ana saumu ya namna hii, basi anaweza akaendelea kwa utaratibu huo mpaka pale anapokaribia Ramadhani akawa ameacha. Kwa hiyo lazima tujue hizi taratibu. Kwa hiyo kama ni Muislam, kama ni muumini na unaipenda saumu ya Ramadhani, unaipenda ibada hii, lazima uijenge katika nafsi yako kwa mapenzi, kwa sababu isiwe kama vile unaona kama ni adhabu inakuja mbeleni ya kushindishwa na njaa. Lakini alhamdulillah, kwa nadharia nje tunayoona kwa hivi sasa, wengi katika Waislamu wanavyoonekana ni watu ambao wanapenda kuingia kwa Ramadhani, wanapenda uingie mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu vile vile kunakuwa kuna neema nyingi za dhahiri na zile za siri ambazo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaandalia waumini, nazo hali kadhalika wale wenye kufahamu wanakuwa na matumaini makubwa ya kuzipata. Kwa hiyo katika kujaribu kuingia katika Ramadhani, tunapokuwa sasa kabla ya kuingia katika Ramadhani, ni vizuri vile vile mtu akakithirisha atauba. Kukithirisha toba maana yake ni kule kujikurubisha kwa Allah zaidi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Zumar aya ya 53, anasema kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika nafsi zao, kwa madhambi yamekuwa ni mengi kwa wao, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa rehma za Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah mtukufu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo hajali Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu asikate tamaa. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wamefanya madhambi muda mrefu, mwaka mzima takriban, Mpaka inakaribia Ramadhani anakuwa na wasiwasi, pengine mimi nikifunga saumu yangu haitakuwa ni yenye kukubaliwa. Kwa hiyo anaacha kufunga kwa sababu ya hofu na kujihukumu yeye mwenyewe binafsi kwamba madhambi niliyoyafanya ya zinaa, madhambi ya mauaji, madhambi ya ulevi, madhambi ya nini, kwa hiyo mimi siwezi kukubaliwa ibada zangu. Kwa hiyo nakuta mtu huyu pengine hata kuswali haswali, anaogopa hilo, au hafungi, au hata hatoi zaka. Kwa hiyo anakuwa yeye tayari ameshajihukumu, pengine yeye ni katika watu wa motoni. Kwa hakika hii ni dhana batili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu wewe bado ni mja wa Allah, bado wewe ni kiumbe cha Allah, unayo pumzi anakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kimbilie katika kuomba msamaha wa Allah kama mwenyewe anavyotueleza katika Qur'ani yake hiyo, katika hiyo Suratu Zumar, kwamba waambie waja wangu ambao wamefanya israfu sana katika nafsi zao wasikate tamaa katika rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah mtukufu anasamehe madhambi yote. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kursi kwamba kimbilieni katika msamaha wa Allah, nendeni kwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waja wangu msikate tamaa na rehema zangu, ukinijia na madhambi sawasawa na mchanga wa bahari, au ukijia na madhambi ambayo yameenea kuanzia ardhini mpaka katika mbingu za juu, yani katika wingu wa kwanza, madhambi yamejaa namna hiyo, ambayo yote haya ni ya kwako peke yako, ukanikimbilia mimi ukaniomba msamaha Mola wako, ninakusamehe wala sijali. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu akajiandaa katika maandalizi ya namna hii ili aweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ni msafi, kwa sababu huwezi kwa mfano ukavaa nguo yako nzuri ukapendeza, lakini hujakoga, unanuka, umeenda uani umejisaidia, lakini hujajisafisha vizuri, una majasho, una kila kitu, alafu unakuwa unachukua nguo safi unataka uvae, kwa kuwa kwa kweli hutopendeza. Au unataka kupaka rangi yako nyumba, alafu hujaondoa zile kutu na mabaki baki ya nyumba na athari za zamani ambazo za mvua na nini, hujaisafisha vizuri nyumba yako, alafu unataka upake rangi, kwa kweli nyumba yako itakuwa haipendezi. Kwa hiyo ni vizuri kabla ya kuingia katika Ramadhani kila mmoja akithirishe katika kuleta tauba na awe ni msafi, ili atakapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa katika hali ya usafi. Ndugu zangu katika imani, kwa muktasari huu, kwa kuweza kujua namna gani ya kuingia katika Ramadhani, tutosheke kwa hiyo kwa wakati huu mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine tukijaribu kuangalia mazuri au nafahati za Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.